Rais Magufuli oye! Nashukuru sana Rais kwa kunipa nafasi ya kuzungumza kidogo na wananchi, lakini mtanisamehe kwa shauri ya Kiswahili changu sio kizuri zaidi kama nyinyi. Nilipiga simu juzi nikamuuliza Rais Magufuli yuko wapi, na mara nyingi huwa tunaongea asubuhi mapema. Kasema nipo Chato. Chato ni wapi? Sema Chato nyumbani. Basi nasema nije huko basi nyumbani kwako nikaone shule ya msingi uliyosoma wewe. Akasema njoo Chato nyumbani, utanipikia nini? Mimi sili sembe, nakula ule ugali wa kusaga. Akasema tutakusagia, na nimeshafika tayari na nitakula ule ugali. Nashukuru pia kwa kunipa nafasi ya pamoja na rais kuweka jiwe la msingi. Hii nadhani ni bahati sana kwetu wanamsumbiji pia. Kwa shauri serikali inayoangalia afya ya wananchi ni serikali inayopenda wananchi. Tunaweza kusema kila kitu, lakini bila maisha yote tunayosema hayataeleweka. Rais Magufuli anashughulika sana kwa maisha ya wananchi wa Tanzania, kutafuta nyumba mzuri za kukaa, chakula, maji na afya. Na akiomba afya anataka ile afya ya quality. Kwa hiyo hii ni zawadi kwetu kutupa nafasi ya kuweka jiwe la msingi kwa afya ya wananchi. Na hii ni hospitali ni kubwa sana. Kule Mozambiki tumeanza project moja tunaita ni Presidential Initiative. Tunajenga hospitali kila wilaya, hospitali kamili. Inatakiwa tujue watu wangapi na wapi mbali kushinda na serikali na hospitali nyingine. Sasa hiki tulichoona hapa ni mfano mzuri sana, manake hii ni hospitali kubwa kabisa kwa mikoa mitano au zaidi pia. Nimeona hapa ni karibu na Uganda, karibu na Rwanda, hata pia Kenya. Itakuwa ni rahisi pia hata ndugu zetu wa nchi hizi pia kama walio karibu, sio wasiende mbali zaidi. Ni kwa shauri ya maisha. Mimi mwaka 2014 nilifika hapa Tanzania kwenye kutayarisha kampeni yangu ya kwanza. Manake nilianza kutawala Mozambiki mwaka 215. Nilipofika hapa nilipokelewa na Mama Maria Nyerere. Huyu hapa. Tulipoongea muda mrefu sana, alinipikia mbuzi nyumbani kwake. Alinihusia kitu kimoja, alisema utakuwa rais ndiyo, manake nakuombea, lakini usisahau kitu kimoja, lazima kiwanda kimoja tu cha, kama ukishindwa vingi, kimoja tu cha dawa. Watu wengi sana wanakufa nchi zetu kwa shauri hawana aspirini tu. Nadhani kitu kama hiki aliniambia mimi, lakini ndugu yangu Magufuli sijui alisikia vipi. Manake Mama Maria alishughulika kwa afya ya wananchi na mpaka sasa. Kwa hiyo nataka kukupongeza ndugu rais kwa kuangalia maisha ya wananchi. Hii hospitali haina chama, hii ni hospitali ya wananchi na ya ulimwengu. Kila mtu atakuwa hapa. Napenda kushukuru jinsi mlivyotupokea hapa Chato. Huu mkoa ni mpya. Mimi wakati tunakaa huku, wakati tunagombea ukombozi wa Mozambiki, tulikuwa vijana wadogo sana kama anavyosema rais, pia mimi alikuwa hivyo. Huu mkoa tulikuwa hatujui, tulikuwa tunafahamu Mwanza kwa Wakerewe, lakini sasa nimeulizia Brigadia alionisindikiza, kaniulizia tuko wapi, sema Geita ni mkoa mpya, na tumeona huu mkoa ni mkoa tajiri kabisa. Wanaanza kuchimba chimba mashimo, wakichimba mashimo nadhani kuna dhahabu pale.
Tumeona mpunga juu, mashamba, nadhani kuna samaki pia hapa. Kwa hiyo nataka kuwapa hongera wananchi wa Geita. Kitu kikubwa ni kazi tu, ni kuchapa kazi. Manake Mungu kishatupa mali, tunaweza tukalima, tunaweza tukachimba, tunaweza tukavua. Sasa kama mvuvi utaanza kulalamika peke yako. Lazima tufanye kazi. Nitaongea na rais mpaka jioni leo, tutazungumzia kama alivyosema kuhusu maendeleo ya nchi zetu, manake sio tu kwa shauri ya mpaka unaotuunganisha, lakini ni watu wengi sana wa Tanzania wako Mozambiki, wa Mozambiki wako huku. Kwa hiyo tutaongea vipi wananchi wetu wanaishi, tutaangalia mambo ya usalama pia. Ninadhani safari kama hizi zitakuwa nyingi sana. Na mwenzangu Rais Magufuli amekuwa mjanja zaidi, kanipa jiwe niweke jiwe la hospitali ili nije mara nyingi kuangalia serikali. Lakini mimi nitamsumbua yeye kila Jumamosi, hospitali vipi, hospitali vipi. Kwa hiyo nadhani serikali yako pia kama ikilala tutawaamsha vibaya, wataanza watafungwa nadhani. Maanake sisi hatutakubali kutuleta hapa kutufedhesha kwa wananchi, si ndio hivyo wananchi? Si ndio hivyo wananchi? Asante sana ndugu Rais, naombea baraka hii hospitali imalizike mapema. Wananchi pia, hii hospitali sio lazima kuja mara nyingi, ni kuja mara moja kama ukihitaji. Hospitali sio umuugue makusudi, hapana. Lazima kujitetea, lazima kolera mnajua mambo ya malaria, lazima kujitetea kila siku ili tuwasaidie hawa madaktari wetu wasiwe kila wakati wanashughulikia sisi, lakini tukiugua kidogo lazima tujionyeshe pia ili tusisubiri muda mrefu. Asante ndugu Rais, asante.